E bwana, watakufa vibaya wale wa Kongo, wataanza kuongea Kikongomani pale. Tenge nini papanzalina yo malamu ya bisobiso, naambia twende. Ni mchezaji mazoezini tangu ameanza kufanya mazoezi ya Victown mpaka sasa hivi ana magoli 38 mazoezini. Huyu akija kwenye ligi ana goli ngapi? Simba hata kifa moja. Wale walichoahidi kwamba Simba afungwe na akifungwa shughuli imeisha. Wale wapinzani wa Simba wote wana pointi 6.
Ndio.
Wale wapinzani wake yule anachokifanya hawa Waarabu walioko pale wanachokifanya ni kuachia utamu tu basi. Toka, hata mimi naungana naye. Toka nenda kwa Makorogo kacheze mpira. Kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye unataka uende kwa sehemu ambako hata ukifunga goli unaenda unashangiliwa. Mayo kama watu wamechoma viazi. Tia viazi kwenye karai usikie miruzi yake. Unasikia sio sauti ya nyuki hiyo. Hii ni sauti ya wananchi. Hii sio sauti ya nyuki hiyo. Hii ni sauti ya Makolo, anasema mwenyewe. Makolo hao sauti zao. Sasa Fei kashafunga goli, anaenda kufanya hivi. Tayari anaenda kufanya hivi na mashabiki wakina Mandala, wakina Mzalamu. Sawa, kama watafanikiwa ni vizuri. Kwangu mimi naona ni sawa kwa sababu Fei ni mchezaji ambaye hana hadhi ya kucheza Azam. Ya, bonge moja la mchezaji.
Simba watakuwa wamelamba.
Miongoni mwa wachezaji wakubwa tulionao katika nchi hii na katika ligi yetu ni Faisal. Hana hadhi ya kucheza pale, unachezaje timu ndogo ile? Timu ambayo haijui maana ya mpira ni nini. Wewe akacheze pale anafanya nini?
Yes, ni siku nyingine tukiwa tupo katika mwaka mpya, mwaka 2025. Mbele yangu hapa nipo na Kizinga, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo, mengi yamepita, lakini mengi tunatarajia kuyaona na kuyashuhudia ndani ya mwaka huu 2025. Young Africans siku ya Jumamosi watakuwa na kibarua pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa akienda kukutana na TP Mazembe, lakini pia tupo katika dirisha dogo la usajili, tetesi zimekuwa ni nyingi. Jonathan kutokea kule Kongo anahusishwa na Young Africans, lakini pia Mwamba Failasufi Faisal Salim anahusishwa kwenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye kama shabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, maoni yake ni yapi? Kizinga, habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Poa, mzima wewe?
Ya, tunamshukuru Mungu tuko safi na salama. Ya.
Tupo katika mwaka mpya, siku ya pili sasa, baada ya tarehe 1, tarehe 2 leo ya mwaka 2025. Mwaka mpya unasemaje Kizinga?
Tunamshukuru Mwenyezi, tunamshukuru Mwenyezi. Ni jambo la kushukuru Mungu kwamba ametufikisha mpaka wakati huu, sio kwa mapenzi yetu, ni kwa mapenzi yake yeye aliyepanga kutuchagua mpaka sisi kuwa hapa. Yes, kwangu mimi unakwenda vizuri. Tumeingia na tunauanza vizuri.
Ndio.
Ya.
Kizinga, siku ya Jumamosi mna mchezo mwingine wa kimataifa, mchezo tunaweza kusema mchezo wa hatma ama ya kuleta sura ya Young Africans. Je, ataelekea katika hatua ya robo fainali ama safari yake ndio itakuwa imeishia pale, mtakuwa mmekata tamaa? Kipi ni kipi siku ya Jumamosi? Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa dhidi ya TP Mazembe?
Utakuwa ni mchezo mzuri kwa upande wetu sisi Dar es Salaam Young Africans. Tumejipanga na hakuna mtu asiyekuwa na imani na kikosi chetu. Kwa sasa kikosi chetu kimeimarika, fitness iliyokuwa imepotea kwa sasa imerudi. Unaweza ukaona sasa Dar es Salaam Young Africans imerudi kwenye mfumo wake ule ule, mpira wake ule ule, gusa achia twende kwao, unaonekana ni mpira ambao unacheza uhakika muda wowote kupata matokeo. Unaweza ukaona ni kiasi gani wachezaji wengi wamebadilika. Kiazizi Stefano sio yule uliokuwa unamuona ameruzi, sasa hivi anapambana, anacheza vizuri. Kazi yake ni moja tu, ni kuwatengenezea nafasi wafungaji wetu waweze kufunga. Au unaweza ukamwona Pacome Zouzoua ni mali ambayo imerudi kwenye ubora wake. Wachezaji wote takriban wote wamerudi kwenye ubora wao. Unaweza ukamwona Daktari Khalid Aucho. Ukishatoka huku katikati huku ili ukitaka kufanya mashambulizi kwanza ili umfikie Ibrahim Bacca, Dickson Job, lazima kwanza ukutane na kigingi cha Khalid Aucho. Kwangu mimi ni timu ambayo tayari imeimarika, imerudi kwenye mfumo wake. Kwa hiyo Mazembe atatusamee. Mazembe anakuja wakati ambapo tayari tumekaa imara. Yes, tumekaa imara, ile timu bora, timu ya Watanzania, timu ya Wanaafrika Mashariki na Kati iliyokuwa imeandaliwa kwa lengo la kufanya mapinduzi makubwa ya soka barani Afrika. Yanga ujue ndio timu ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kwenda kuliokoa lile soka lililotekwa na Waarabu. Yanga ndio ilikuwa timu pekee ambayo imekuja kufanya mapinduzi makubwa. Kwa hiyo sasa baada ya kupitia kashikashi hapa kati, lakini tumerudi, tumesimama, tumekuwa imara. Mimi nikwambie kitu kimoja, Mazembe tunakwenda kumfanya vibaya mno. Vibaya mno Mazembe.
Jeuli hiyo ya kutamba inatokea wapi Kizinga? Ama zile gusa achia twende kwao za bao 5 ya Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza tulikuwa hatuna uwezo wa kupata hata bao mbili kwa namna ambavyo tulikuwa tumeruzi. Lakini sasa hivi Yanga ambao wana Yanga walikuwa wanaijua kabisa ni Yanga, kila anayekuja anachezea kono la nyani, 3 4 tunakwenda kwao, gusa achia hii hapa. Hii hapa Mazembe anakufa vibaya mno. Ndio maana nasema Mazembe amekuja wakati ambapo tunauhitaji mchezo. Mazembe amekuja nyakati ambazo ule ugonjwa sasa umetoka, tumepona, tuko vizuri, safi. Tunakwenda kumpiga Benjamin Mkapa. Yaani sasa hivi tunasema wana Yanga, gusa achia twende kwa Mkapa. Gusa achia twende kwa Mkapa tukajazane mule. Tunapokuwa tunajazana basi wakina Pacome anajua hapa kuna mihela ya kutosha hapa. Na kwa ndio Yanga sisi ndo tumeamua wachezaji wetu sisi tunawajaza mihela. Tunawajaza hela. Sisi ndo tumeamua, sio wewe. Shabiki na mwanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans, baada ya kulipa kadi, wewe njoo tukajaze hela wachezaji. Uone wana Pacome, tumemwambia Kibwana Shomari unakujaje na jezi unafanya hivi? Hatutaki. Mzizi anafanya hivi.
Lakini mchambuzi wa kandanda Zuberi Mkaraboko alisema ile ni hatari kwa mchezaji kufanya tukio kama lile.
Tumemwambia kanunueni begi. Wivu. Mwambie Mkaraboko acha wivu. Sisi ndo tumeamua na klabu ina watu ambao wako tayari kwa ajili ya amani ya wachezaji. Umeelewa? Mimi nina pesa yangu mimi. Mimi nakwenda kumpa mimi kwa furaha aliyonipa yeye. Umeelewa? Wewe ni utaratibu wetu sisi. Hatuvunji sheria, hatumkosei mtu yoyote. Ni mapenzi yetu sisi wenyewe. Nakumbuka pale hata unapomwona mchezaji anakwenda kuchukua ile pesa, haendi peke yake. Anakuwa yuko na ulinzi wa kutosha. Anakuwa na mabouncer wa kutosha. Kwa hiyo nani ujitokeze pale ufanye nani? Kwa hiyo unaona ni kiasi gani wachezaji wale anapokwenda kuchukua pesa, ulinzi upo mkubwa sana. Sisi wenyewe walinzi tunalinda. Kwa sisi ndo tumeamua na tumewaambia wachezaji sasa hivi tunataka mje na mabegi. Umeona tumewaambia kanunue begi, Pacome anakuja na begi. Tunawaambia wewe njoo, begi ni moja tu. Ukiona man of the match ametangazwa, basi wewe njoo hata kwa Mkapa Jumamosi. Yaani mchezaji atakayefanya vizuri pale si hawatangazi man of the match. Mchezaji atakayefanya vizuri sisi wenyewe tunamjua na tunaagiza Ally Kamwe tuitie Pacome au kama ni Azizi tuitie Azizi. Njoo, anaanzia VIPB pale anachukua. Kuja huko anachukua, sisi tunatupa tu kwa mbali anachukua. Na tushawaambia ndani lile begi alilokuwa nalo Pacome. Begi linakuja pale kwa Mkapa tunalijaza hela.
Kizinga, mtani wako yupo Tunisia, analiwakilisha taifa. Bendera ya Tanzania inapepea kule kuzitafuta naye alama zote tatu muhimu katika mchezo wake dhidi ya Sfaxien. Unamwona mtani wako akitoka salama?
Hatoki salama. Yaani kule anaenda kukutana na kitu kizito. Yaani nikwambie, wanakwambia ukiua kwa upanga nao utauawa kwa upanga, hata kwa jiwe mtu atakuboboa nalo. Kitendo alichokifanya cha kuwadhulumu wale wa Tunisia hapa, wale wameahidi kazi yao ni moja tu, wanamfunga Simba kwa namna yoyote, aidha kwa kumroga kwa kupitia dua, aidha kwa kumpulizia dawa kwenye vyumba, aidha kwa namna yoyote Simba afungwe. Na Simba akishafungwa tu basi wale sijui wale Waarabu wengine wanaitwa kina nani wale, Konstantini akija, wao walishaahidi kwamba kinachofuata ni kumwachia.
Constantine.
Kila anayekwenda kucheza nao wanaachia kwa lengo la kumkomoa Simba. Mimi na rafiki zangu wako Tunisia wengi sana.
Humuoni Simba akichomoka salama?
Achomoki taarifa mimi sinapata kila siku. Mimi na vijana wengi wako Tunisia kule. Wakina Ahmed Labu wote wananipa taarifa. Wakina Ahmed Lalbu wapo kule Tunisia pale katika mji wa kati pale ambako ndio maskani yao wale majamaa. Mimi napata taarifa bana, taarifa zilizopo, wewe kapteni wa mashabiki. Sisi mashabiki wetu walipigwa, sisi tunakwambia sisi hatuwapigi. Ila tutawanyosha pointi tatu wachukue.
Lakini Simba kule wana advantage, mchezo unachezwa bila ya kuwa na mashabiki yoyote.
Na ndio maana nimekwambia watapigwa kwa namna yoyote, hata kwa kupuliziwa dawa kwenye vyumba. Ukiua kwa upanga na utauliwa kwa upanga.
Kizinga, mbona unakuwa sio mzalendo wewe?
Uzalendo wapi kwa watu ambao wamewapiga watu, wamemwaga damu kwa Mkapa? Wewe hujashuhudia kuna shabiki mmoja ana tumbo kubwa kama Buchuti wa Burundi yule, mpaka jezi yake haipo. Amepewa msaada tu, mtu kampa sijui ni shati gani lile, lakini jezi yake yule kavuliwa na mashabiki wa Simba. Wamemvua ile jezi mpaka leo hii jezi yule bwana ameondoka bila jezi yake. Imebaki kwa Mkapa jezi. Wameondoka nayo kina Mandala. Jezi yo Mandala unachukua jezi ya yule bwana na uzito kilo 200, wewe Mandala kilo zako 70, kilo 200 wewe utavaa nguo ile? Roho mbaya tu.
Unaona Simba akifa ngapi kule Tunisia?
Simba hata kifa moja. Wale walichoahidi kwamba Simba afungwe na akifungwa shughuli imeisha.
Wale wapinzani wa Simba wote wana pointi 6.
Ndio.
Wale wapinzani wake yule anachokifanya hawa Waarabu walioko pale wanachokifanya ni kuachia utamu tu basi. Bana bravo, chukua, sijui nani chukua basi ili kumkomoa Simba.
Simba anahusishwa na Faisal Salim mpaka hivi sasa inasemekana ofa tayari ishatumwa kwa watoto wa Bakhresa, matajiri wa jiji hawa.
Sawa, kama watafanikiwa ni vizuri. Kwangu mimi naona ni sawa kwa sababu Fei ni mchezaji ambaye hana hadhi ya kucheza Azam. Ya, bonge moja la mchezaji.
Simba watakuwa wamelamba
Miongoni mwa wachezaji wakubwa tulionao katika nchi hii na katika ligi yetu ni Faisal. Hana hadhi ya kucheza pale, unachezaje timu ndogo ile? Timu ambayo haijui maana ya mpira ni nini. Wewe akacheze pale anafanya nini? Toka, hata mimi naungana naye. Toka nenda kwa Makorogo kacheze mpira. Kwa sababu wewe ni mchezaji ambaye unataka uende kwa sehemu ambako hata ukifunga goli unaenda unashangiliwa. Mayo kama watu wamechoma viazi. Tia viazi kwenye karai usikie miruzi yake. Unasikia sio sauti ya nyuki hiyo. Hii ni sauti ya wananchi. Hii sio sauti ya nyuki hiyo. Hii ni sauti ya Makolo, anasema mwenyewe. Makolo hao sauti zao. Sasa Fei kashafunga goli, anaenda kufanya hivi. Tayari anaenda kufanya hivi na mashabiki wakina Mandala, wakina Mzalamu, wakina nani wale Kinyago, wakina Williams wa Simba, anaenda kufanya nao hivi. Fei. Sasa wewe uende ukafanya hivyo na wakina nani? Unaenda kufanya hivi na wakina nani pale Chamazi? Yule bwana mmoja alikuwa anashona upande suti, upande jezi Azam, mpaka leo sijui kapotelea wapi.
Tajiri mchezaji.
Tajiri mchezaji mpaka leo kwa wale pale hamna kitu. Ni bora atoke kule.
Kwa hiyo Simba watakuwa wamepata mchezaji mzuri.
Tena sana watakuwa wamelamba dume. Ya, lakini wafuate masharti. Taratibu zipo. Faisal anakwenda Azam, yes, kwa makubaliano. Hii mahali utakapotaka kuitoa lazima kuna kidogo kitu kitakuja huku. Wafuate taratibu na kile kidogo kiende Dar es Salaam Young Africans. Si hatuna shida kwa sababu Fei alikuwa wa kwetu, akatoka kuwa wa kwetu, amekwenda Azam na wao wana ruksa kumpata, wana ruksa kuitumia mali ile. Ya.
Kizinga, jina ambalo kwa hivi sasa linatamba kwelikweli kwenda Jangwani ni Jonathan Ikangalombo kutokea pale DRC Congo. Ana umri wa miaka 22, winga asilia, bwana mdogo huyu.
Sikupenda sasa kulitaja jina la huyu mtu, lakini mimi nitaka niwaambie huyu mchezaji ana muda alikuwa pale Dar es Salaam Young Africans pale Jangwani ya Victown akifanya mazoezi. Na nimewaambia, mara nyingi sana nimekuwa nawaambia kwa sababu mimi napata kibali cha kuingia mule moja kwa moja. Si kapteni wa mashabiki, Avic Town naingia moja kwa moja. Nimemshuhudia mechi moja anapiga hat-trick. Umeelewa?
Ya mazoezi hiyo.
Mazoezini. Na nimewaambia huyu mchezaji muda wote anatangazwa, anakuja kuwa kiboko ya watu wote katika ligi yetu. Magoli 38 tangu ameanza, tena hana hata muda mrefu. Mazoezini watu wakiingia Avic Town anaingia anapiga. Hat-trick ameshaingia karibia mara 6. Unaona wachezaji gani hao? Akiingia pale ana goli. Yaani mimi nakwambia hivi, akianza huyu raundi ya kwanza hii, kiatu chake.
Kizinga Kizinga.
Kama mazoezini ana goli 38, huyo akiingia kwenye ligi hapa atakuwa na goli ngapi? Anachukua kiatu. Tena nawaambia kabisa, pale juu namba zitakuwa zinafuatana. Atakuwa yeye kama mazoezini ana goli 38. Je, huku si ndo atakuwa na goli kadhaa? Atachukua kiatu, atakayefuata kuchukua kiatu Dube. Yaani namba hizo zinafuatana.
Kuna ukuta Yeriko, kumbuka.
Nisikilize, kuna yeye huyo, kuna Dube, Clement Mzize na Ibrahim Bacca. Namba zitakuwa zinafuatana.
Wafungaji bora hao.
Yeye huyu jamaa ana goli 30, yeye Jonathan goli 30, Prince Dube ana goli 25, Clement Mzize ana goli 20.
Jonathan. Kwa Dube humuone akichukua mfungaji bora.
Tulia kwanza, Bacca ana goli 30. Yaani watakuwa wanapangana pangana hivi.
Mechi 15 goli 30.
Bacca no. Yule bwana atakuwa kama wewe fikiria kwa muda mfupi mazoezini, na kuna ukuta mgumu. Kuna ukuta wa Dickson Job, kuna ukuta wa Ibrahim Bacca, kuna ukuta wa Kapteni Bakari Nondo. Umenielewa? Kuna ukuta wa mbavu za kushoto, unajua Kibwana Shomari sasa hivi hapitiki. Ni king'ang'anizi kweli kweli. Kama kuna kuta hizo hapo, lakini yule bwana kutokana na ukuta huo amefunga goli 38 kwenye mazoezi. Sasa je, huku ambako ukuta huu mwingine huku, hata kama ukuta wa Simba ule Che Malone Fondoh, tena pale ndo anatia hat-trick. Kibade
Mechi zote atatupia huyo.
mimi nakwambia hivi tena, tunamshukuru sana engineer kutuletea huyo mwamba.
Hahitaji maombi huyo.
Sio maombi.
Haitaki ina daunaka.
Hakuna ina daunaka kastajibu Amina pale anapiga hat-trick Simba. Mimi nakwambia tunakutana na Simba, mimi nakwambia yule mwamba yupo. Tena pale ndo anaenda kuvunja ile rekodi ya Kibadeni. King Kibadeni, rekodi yake inakwenda kuvunjwa pale. Na huyu ndo mkongomani wa kwanza atakayekuja kuvunja rekodi ya yule bwana.
Shukrani sana.
Asante sana. Tegemea kuiona hat-trick kutoka kwake. Wewe mwananchi, popote pale ulipo, na sio mwananchi tu.
Mwana Yanga, mwana Simba na mtu yoyote, twende kwa Mkapa kwa sababu Jumamosi hakutakuwa na burudani zaidi ya Yanga. Simba hayupo, yuko huko, wewe unaenda kupata burudani wapi? Ukakaa kwenye kibanda? Haujatuona sisi tunakwenda kufurahi furahi? Gusa achia twende kwa Mkapa. Gusa achia twende kwao. Sasa hiyo inakuwa ni Azizi gusa twende kwa Dube. Gusa twende kwa nani, kwa na Clement Mzize. Bwana, watakufa vibaya wale wa Kongo, wataanza kuongea Kikongomani pale. Tenge nini papanzalina yo malamu ya bisobiso, naambia twende.
Shukrani sana.
Asante sana.